Lori lingine la mafuta lapinduka na kuwaka moto. Je, unajua chanzo cha lori hili kupinduka na kuwaka moto? Endelea kubaki na Kaskazini Mix, tuendelee kupa habari zote za kiuhakika kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Wakati Tanzania tukiwa katika majonzi ya kupoteza ndugu zetu mkoani Morogoro, ambako Watanzania wengi sana waliweza kupoteza maisha, lakini pia majeruhi wakiwa bado wanaendelea kupatiwa matibabu. Huko mkoani Songea, lori lingine limeweza kupinduka na kuweza kusababisha moto mkubwa sana uliweza kutokea katika eneo la ajali hiyo. Chanzo cha ajali hiyo kutokea ni gari ambalo lilikuwa limebeba mafuta kuacha njia na kuweza kupinduka, na wakati huo pia kichwa cha gari pamoja na matairi viliweza kuteketea pale pale eneo la tukio. Vyombo vya ulinzi na usalama vimefanikiwa kuzima moto huo kabla haujaleta madhara zaidi. Hata hivyo, dereva wa lori hilo hakuweza kujulikana alipo, hali inayohofiwa kwamba aliteketea kwa moto ama alijiokoa na kutokomea pasipojulikana. Lori la mafuta Scania lililosajiliwa kwa namba T243 BCU na tela T685 DCV mali ya kampuni ya Njombe Filling Station likiwa limeteketea kwa moto baada ya kupata ajali katika kijiji cha Ngadinda Madaba wilayani Songea mkoani Ruvuma. Dereva wa gari hilo Habet Mapete hajapatikana mpaka sasa hivi. Hizo ni baadhi ya update ambazo tumeweza kukupa kwa siku ya leo kupitia Kaskazini Mix. Asante sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe YouTube channel yetu, lakini shukrani sana pia kwa wewe ambaye unatutembelea kwenye mitandao yetu mingine kama Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia jina hilo hilo la Kaskazini Mix. Lakini usisahau kulike, kushare pamoja na kucomment kupitia akaunti zetu za YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Usisepe.